Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kufuatia kuibuka kwa baadhi ya vitendo vya kihalifu katika mtaa wa Kinondoni Shamba, uongozi wa mtaa huo umelazimika kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi ili kusaidia kuzuia vitendo hivyo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Vincent Mhepwa amesema vikundi hivyo vitakuwa vinafanya kazi usiku na mchana, na wale watakaokamatwa wakifanya vitendo vya kihalifu watafikishwa kwenye mikono ya sheria.
Kwanza watoto walikuwa wanakaba, wanapiga watu panga, tumewadhibiti vya kutosha. Lakini sasa hivi juzi kumetokea tukio moja, ndio tukio la kwanza kutokea la kuibua mtu pikipiki. Alitekwa Magomeni, yani alichukuliwa Magomeni akaletwa huku wakampokonya pikipiki. Sasa tulikuwa katika mchakato wa kuanzisha ulinzi shirikishi na huo mchakato tayari na tushapata vijana, maana yake Jumapili tutakuwa nao mtaani kuhakikisha kwamba sasa hata hayo matukio mengine ya kuvizia pikipiki nayo yaishe kabisa katika mtaa wetu. Hali iko salama, lakini kuna matukio machache ya hapa na pale, lakini hayo yote ndio maana tunaanzisha ulinzi shirikishi kuhakikisha kwamba hata hayo matukio madogo madogo hatuyataki kuyaona katika mtaa wetu. Utasaidia sana. Utasaidia sana kwa sababu tutaanza hata hao wanaoingia katika mtaa wetu tutaanza kuwasafisha, kwa maana kuwakamata na kuwapeleka polisi, basi sheria zichukuliwe.